Wewe Yesu unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe. Amen, amen. Naweza toa nao mikono yako tumshukuru Mungu kwa sababu ya siku nyingine tena hii ambayo ameifanya kwa ajili yetu. Baba, tunakushukuru Baba, tunakuinua Baba, tunakuhimidi Baba, tunakutangaza, tunasema ni asante tena kwa siku nyingine ambayo umeifanya kwa ajili yetu ili tukaweze kufurahia na kushangilia. Asante kwa mwezi mzima, tunakupa sifa na tunakupa utukufu katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amina. Nitaomba umwamkue mwenzako unapoketi chini katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Basi nitafanya bidii leo niweze kumaliza somo langu ili wiki ijayo tuingie sehemu hiyo nyingine katika jina la Yesu. Tunashukuru Mungu kuwa pamoja na wewe asubuhi ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi ya kuweza kupatikana katika maombezi katika jina la Yesu. Tayari mwezi wa kwanza unaisha hivyo. Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy chapter 1 verses number 6. Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akasema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha, bomoeni hema, songa mbele. Siku ya jana tuliangalia na kwa ukubwa na kwa undani tukapata ya kwamba Horebu hapakuwa mahali pabaya, maana tuliona vitu vizuri vilitendeka Horebu. Musa alikutana na Mungu pale, ule msitu, mti uliowaka ni pale, maagano alifanya na watu pale, miujiza ya maji pale. So baadhi ya vitu nzuri zilifanyika pale. Tunaweza ona tu peke yake kutengeneza ile miungu ya ndama peke yake ndio kitendo kibaya. Na jambo ambalo tuliona hapo ni kwamba unapaswa kufanya vizuri zaidi ya mahali umefika, na pia inamaanisha kwamba unaweza ukafanya zaidi ya mahali umefika, na pia inamaanisha kwamba kuna kiwango kingine zaidi ya mahali umefika. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja kiwango ambacho umefika, kaa ukijua ya kwamba kuna zaidi ya mahali umefika. Bwana Yesu asifiwe. Na natumai lugha ambayo Mungu anajaribu kuwaongelesha hapa ni kwamba mahali mko si pabaya, ni pazuri, lakini kuna zaidi ya hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba kwa biashara unafanya vizuri, kuna zaidi ya hapo. Ninaomba kimaisha unafanya vizuri, kuna zaidi ya hapo. Kila mara unapojipata ukifanya vizuri, lenga zaidi ya hapo, lenga zaidi ya hapo. But ujue pia kiburi haitakukubali uone zaidi ya hapo. Kiburi itakuambia umefika, hakuna zaidi ya hapo, umefika hapo ndio uko juu. Lakini ukiweza kushinda kiburi, uelewe ya kwamba hapa mahali nimefika ninafanya vizuri, lakini kuna zaidi hapa. Bwana asifiwe. Hata kinachosababisha watu kudharau watu ni kwa nini? Ni kuona wamefika. Lakini kila mara ukiona hujafika, hauna nafasi ya kunidharau. Ni nini itakufanya unidharau na bado hujafika the next level? Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio unapata mtu anapata pesa kidogo tu, pesa kidogo tu, anabadilika, anakuwa kitu ingine, anaona watu sijui ni kama nini. Ni kwa sababu anasahau ya kwamba kuna kiwango zaidi ya mahali amefika. Unapata mtu anapata uongozi, na ukiangalia uongozi wake uko chini, bado kuna nyingi mbele, Anaanza kudharau na kuchukulia watu vibaya, ni kwa sababu anasahau ya kwamba kuna uongozo zaidi ya mahali amefika. So sababu kubwa inayotuma ukiweza kuachieve anything in life unadharau wale ambao bado, ni kwa sababu huwa haujui kuna zaidi ya mahali umefika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo ninaomba kila mara Roho Mtakatifu akukumbushe ya kwamba kila kiwango utafika kuna zaidi ya hapo. Wacha kuangalia wengine, pigania zaidi ya mahali umefika. Kuanzia leo pigania hiyo kiwango ingine, pigania hiyo kiwango ingine katika jina la Yesu. Kuna mtu saa hii anatamani gari, ni ukweli unatamani hiyo gari. Kwa sasa tukikwambia unataka gari gani, utatuambia tu mimi bora nipewe gari, kwa sababu ni kupewa, si ndio? Hautaanza kuchagua chagua, utasema bora ni gari, nipatiwe tu gari. Ukikaa na hiyo gari ndio utakuja kugundua siku chache ulionazo utaifurahia sana, na hata utawaza gari lingine. Wacha utumie hiyo gari kiasi, ndio utakuja kugundua kumbe kuna gari nzuri kushinda hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao mmebadilisha magari, natumai huo moyo ndio upo. Kila gari unayoendesha unatamani hiyo ingine, unatamani hiyo ingine. Unaendesha hii unasema kuna gari, kuna gari nataka. Unakuja unaipata, unasema wa, kuna gari bado. Kila mara ukipata hii gari utagundua kuna gari nzuri kushinda hiyo. Ukipata hii gari utagundua kuna gari nzuri kushinda hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo tunafanya upande wa magari. Natumai kila mtu aliye na gari, hiyo ndio spirit ako nayo. Yaani ako na hiyo gari, lakini nakwambia saa zile watu wanaingia kwa gari yako wasema, na uko na gari nzuri nini? Ambia hakuna gari nataka. Kuna gari nataka. Siku ile unataka hiyo tena, watu wanakwambia uko na gari nzuri nzuri, unaambia bana, kuna gari. Kuna my dream car. Yaani hakuna kupumzika upande wa gari. Kwa sababu pia magari nayo ya jamaa pia kila mara kila mara. Kwa hivyo tunaitaka ile mpya, tunataka ile mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. So nafikiri ni hivyo. Sasa leo nataka nikuambie zile hema ambazo unapaswa kubomoa. Baadhi, nasema baadhi. Baadhi ya hema ambazo unapaswa kubomoa. 1 Corinthians chapter 15 verse number 33, hema ya kwanza ambayo nilikuambia hii ndiyo hema mbaya unapaswa kuibomoa. Wakorintho wa kwanza 15:33, Biblia inasema hivi: msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kiswahili inakosa kutupatia maana vizuri, but inasema bad company, kikundi kibaya. Okay, yangu imeleta kwa njia nyingine, nasema mazungumzo mabaya, kumaanisha kwamba lazima uwe na watu ambao mnaongea mazungumzo mabaya, na tunajua kwamba mahali mazungumzo mabaya yanatoka mahali pabaya. So jambo la kwanza unahitaji kuangalia marafiki, your company, ni nani ndio wako karibu na wewe. Circle ya marafiki zako unapaswa kuangalia. Biblia inatupea nafasi tupende kila mtu, tusichukie kila mtu, lakini haturuhusiwi kuassociate na kila mtu, is a choice. Bwana asifiwe. Ukisoma Biblia utaona ya kwamba loving is a command. Bwana asifiwe. Forgiving is also, we can call it also a command. But ile kuassociate na watu is not a command. It depends ni nani. Na kama mtu hanijengi na aleti manufaa kwa maisha yangu, sistahili kuhusiana na yeye, maana atanileta chini. Napaswa kumpenda, napaswa nimweke mbali na mimi. Naongea kuhusu watu ambao ukisikia ikiongea kuhusu mazungumzo mabaya huharibu tabia njema, inamaanisha huyu ndio ifike kiwango cha mazungumzo mabaya kuharibu tabia njema, inamaanisha huyu ni mtu mnashindana yeye sana. Bwana asifiwe. Naweza patana na mwizi hata na mchawi leo na tuongee na yeye na hiyo maneno ishi, maongeo yangu na yeye haiwezi niharibu. Lakini mtu mwenye niko na yeye Kila siku mazungumzo yetu na yeye yanaweza yakabadilisha mawazo yangu, yanaweza yakabadilisha tabia yangu. Kwa hivyo ninaomba hema ya kwanza ambayo unapaswa kuibomoa kwa maisha yako isisimame ni hema ya marafiki wabaya. Marafiki wabaya, marafiki ambao maongeo yao itabadilisha tabia yako nzuri, maongeo yao itabadilisha mawazo yako mazuri. Tafadhali hakikisha umeharibu hiyo katika jina la Yesu. Hebu tuangalie Wakorintho wa kwanza 5:11. Biblia inasema hivi: lakini mambo yalivyo naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu. Unajua Biblia wakati inaita mtu ndugu inamaanisha nini? Ameokoka. Amen. Brethren, wakati natumia brethren natumia ndugu, hiyo inamaanisha ni mtu ameokoka. Sasa tunaambiwa tusifanye nani? Naongea kuhusu kambi ya pili, wrong people, watu ambao ni wrong. Kuna tofauti ya mtu mbaya, a bad person and a wrong person. Do you see the difference? Hello? Hello? There is a difference ya kuolewa na a bad person and a wrong person. Somebody can turn to be a bad person, eh? But a bad person can change. But when you marry the wrong person, it cannot work. Because a wrong person is not a bad person. Hey, hey. Nisaidie na kifungu na kifuli nikuonyeshe the difference between wrong and bad. A wrong person is not a bad person. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tusome tunapoletewa kifungu, funguo zangu za ofisi, alafu hiyo ya kufungua ofisi na kufule. Inasema, lakini mambo yalivyo naliwaandikia kwamba msichangamane, msiwe pamoja na mtu, msiwe pamoja na mtu aitwaye ndugu. Huyu ni mtu ambaye ameokoka. Mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu. Hebu nikufunze kitu hapa. When you marry wrong, you are in problem and you will be in problem forever. When you marry wrong, you will live in problem because now the marriage is your problem, is the person is the wrong person. Amen. And the wrong person is not a bad person. Bwana asifiwe. Niko na funguo hapa. This is the right key. Maana inaingia na inafungua. Tumeona inafungua. Bwana asifiwe. Lakini funguo yangu inaweza kuwa na shida na ikose kufungua, isumbue sumbue, lakini ndio funguo, the right key. But this one, is it a bad one? Hii ni mbaya? Hii ni mbaya? Haya, ninajaribu kuweka ingi, then namaanisha hii ni mbaya. This is a wrong one. Hii sio ya hapa, lakini si mbaya. Sasa hata tufanye miujiza, hata tufanye aje, haitawahi ingiana. Na haingiani kwa sababu hii ni mbaya ama hii ni mbaya. Ni kwa sababu hii funguo sio ya hii. Umegundua marafiki wa aina hiyo? Kuna marafiki kabisa kabisa, sio wabaya, hawana tabia mbaya, lakini haupaswi kukua na wao. They are not supposed kukua kwa maisha yako. Ni vizuri uangalie hiyo, maana shida yetu mara nyingi tunaangaliaga kitu mbaya. Hebu turuke tuende chapter 5 verses 12. Inasema aje? Vitu vyote ni nini? 1 Corinthians chapter 5 verses 12 inasema aje? Vitu vyote ni halali. Yaani inatuambia vitu vyote si mbaya.
Ni halali, ziko sawa. Vitu vyote inamaanisha ni gani na gani? Mbaya na mzuri. Hiyo ni neno yote. Ni ukweli? Mbaya na mzuri tumeambiwa zote ni nini? Ni halali. Kwa hivyo tumeambiwa pombe ni halali na tumeambiwa soda ni halali. Ni ukweli? Wakristo hawezi kubaliana na kitu kama hii. Lakini ni vizuri kukua mkweli. Tumeambiwa pombe ni nini? Anasema vitu vyote. Anasema aje? Ametumia vitu vyote. Pombe iko ndani ya vitu vyote ama hayuko? Ama niambie vitu vyote ni nini? Hebu nisaidie. Vitu vyote ni nini? Can you identify for me the word vitu vyote? Inamaanisha everything. Kila kitu. So vitu vyote ni chochote ambacho utaona ni mojawapo ya vitu vyote. So mbaya na mzuri yote ni vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pombe ni kinywaji ama si kinywaji? Soda ni kinywaji ama si kinywaji? Sasa tunaambiwa vinywaji vyote. Sawa sawa. Tuendelee kusoma. Anasema kwanza vitu vyote ni halali. Ni halali kwangu. Huyo ni Paulo anasema. Vitu vyote ni halali kwangu. Alafu analeta neno lakini. Bwana asifiwe. Lakini si vyote vifaavyo. Hii ndio neno nilikuwa natafuta. Saa zingine ukiendea mlevi umwambie pombe ni mbaya, huwa unaongea vibaya. Mimi hakuna mlevi naendaka kumwambia pombe ni mbaya. Uongo. Hakuna vile unaweza enda kwa makahaba uanze kuambia kenye wanafanya ni mbaya. Ni kuelewa wewe uelewi. Kwa sababu imemlipia mtoto school fees mpaka ameenda university. Inampatia chakula. Najua saa zingine ni vizuri kukua mkweli. Anaamuka asubuhi na mapema na invest pesa mingi kwa ulevi. Alafu unamwambia pombe ni mbaya. Hapana, utafanya makosa. Na kama utaenda kuhubiri injili ukiambia mlevi pombe ni mbaya, hautawahi muwini. Niulize, mimi nafanya evangelism sana. Na nikiwaendea hata siwakatazi kukunywa pombe. Kwa nini? Turudie kusoma. Turudie kusoma. Vitu vyote ni nini? Ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Unaona mahali tunaingilia? Unaona mahali tunaingilia? Sasa tuilete, niilete kwa urafiki, niilete kwa wanadamu. Wanadamu wote ni sawa, lakini sio wote wanafaa kuwa marafiki zako. Sio wote wanafaa kuwa karibu na wewe. So tunaangalia tunaona si kwa sababu ni wabaya, ni kwa sababu hawafai kukuwa karibu na mimi. Nataka wakati mwingine angalia hii kitu si mbaya lakini hainifai. Angalia hii kitu si mbaya lakini hainifai. Shida yetu Wakristo tunajua vitu vibaya ndio mbaya. Hapana, tuko na vitu vizuri ambavyo ni vizuri lakini havikufai. Kama umefika level ya kubagua vitu namna hiyo, ako ni ka level ka maturity umefika. Ako ni ka level ka maturity. That's why hautawacha kufanya vitu kwa sababu ni mbaya. Kuna vitu utawacha kufanya kwa sababu havifai kwako. Sijui kama tumeelewana? Kwa sababu havifai kwako. Kuna vyakula wewe ukuli, mimi nakula. Ni ukweli? Kuna mtu hapa kuna mboga fulani hauli. Ni ukweli? Kuna mtu anasema pastor, mimi na sukuma. Sikuli, but mimi nakula sukuma. Sasa kama ukuli sukuma, utakuja kuniambia sukuma ni mbaya? Utatuanza kutuambia tuachane na sukuma? Hapana. Sukuma si mbaya. Ni ukweli. Shida ni kwamba kwako haikufai. Ni vizuri ujue kuna vitu vingi sana havikufai wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapaswa kuangalia hema ya ingine ambayo unapaswa kubomoa ni ya watu ambao sio wabaya, hawana shida yote, lakini hawafai kukua karibu na wewe. Because sio kila mtu anafaa kukua karibu na sisi. Kwa sababu wengine kukaa karibu na sisi ndio inatuchangia kukwama katika mahala pamoja. Anasema vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Chukua hiyo. Sasa tumeambiwa hapa ya kwamba tujitenge, tusiandamane na wandugu ambao tabia zao si nzuri. Tunaambiwa tujitenge na wao. Ni vizuri kukuwa mwanadamu unayeelewa ni nani unapaswa tembea na yeye, ni nani upaswi tembea na yeye, ni nani unapaswa kukaa na yeye, ni nani upaswi kukaa na yeye. Lazima uwe na hii mambo kwa maisha yako. Unajua shida ukiokoka, badala ukuwe mzuri, unajifanya mzuri. Hii ndio shida kubwa Wakristo wako nayo. Pretending is the biggest problem tuko nayo. Instead ya kujifanya mzuri, unapaswa tu kukua mzuri. Shida unajifanya mzuri, unajua mtu akishaokoka kila mtu, wewe ndio unakuwa pipa ya takataka zote. Unakuwa kama pipa, uchafu ya ploti nzima imwagwe kwako. Nani alituambia hivyo? No. No. Lazima ujue watu wa kutembea na yeye. Unapaswa ujue Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi 72. Kuendaenda enda 60 ikaonekana hao watu hata hatufai kukaa pamoja na wao, hatupasi kuhusiana na wao. 60 ikaenda. Ikabaki ngapi? 12. 12 Yesu hakukuwa close kwa hao wote. Kuna watatu utapata walikuwa very close. Ukienda zaidi utapata kuna mmoja alikuwa very close. Angalia kwa wangapi? 12 na aligara kawaida mara tatu. Kuna 12, kuna 3 na kuna 1. Alipomalizia funguo alipea mmoja, hakupea wote. Aha. Lakini kwa wanafunzi wote wa Yesu ni mgani naweza niambia alikuwa kimbelembele, kichwa ngumu, kujifanya jifanya? Petero. But Petero was the best person. Kuna wale ambao unaona wako cool, hawakusumbua, lakini Petero anakaa alikuwa na kimbelembele nyingi sana. Lakini kulingana na Yesu, he was the right person to be very close na Christ. But utapata visanga mingi ni yeye alifanya. Kukatana kichwa ni yeye, kufanya nini ni yeye, nini nini vitu mingi ni yeye, vitu mingi ni yeye alifanya. Lakini Yesu aliangalia moyo wake akasema, huyu jamaa ni wa maana sana. Na utajuaje alikuwa maana? Baada ya Yesu kuenda. Angalia, mtu wa kwanza kuongea baada ya Yesu kuenda ilikuwa ni Petero. Mtu wa kwanza kuongea baada ya Yesu kutoka ilikuwa ni Petero. Acts chapter 1. Petero ndiye alisimama akaongelesha mamilioni akawarekebisha. Amen. So lazima ujue nani ndio nani. Amen. Tusonge mbele, nitaomba nisisome maandiko kwa sababu muda haitaniruhusu. Tuko number 3. So tulisema ya kwamba angalia character za watu ziangalie sana katika jina la Yesu. Lazima ubomoe that camp of laziness. We have lazy Christians. Tuko na watu wameokoka but they are too lazy. Lazy. And let me tell you, shida za laziness haziwezi kuwa solved na prayer and fasting. Matatizo ulionayo inayoletwa na uzembe na uvivu haitasuluhishwa na maombi yako ya masaa mengi, haitasuluhishwa na kufunga kwako. Biblia, kama kuna kitu Biblia haisupport hata kidogo, haisupport Wakristo wavivu. That's why in life ya Ukristo lazima tujue kuna vitu zingine zimewekwa kwa kufanya bidii.
Kuna vitu zingine zimewekwa kwa kusoma maandiko, kuna vitu zingine zimewekwa kwa kuomba, kuna vitu zingine zimewekwa kwa kufunga, kuna vitu zingine zimewekwa kwa tabia nzuri. Lazima tuelewe mahali ya kuchukua hizi vitu, lakini sio kila mara kila kitu ni maombi. Uongo, hapana, hapana. Anything happens, let's pray, let's pray. Unajua hivyo ndio Wakristo wako, but hiyo ni uvivu. Me, I do counseling hapa kwa ofisi yangu. And najua pastors tunajulikana na mambo ya marriage counseling. Anything, wacha tuombe. Wacha, nilikuja nikaona ya kwamba percentage kubwa ya mambo ya marriage sio kuomba. Sio kuomba, it just do the right thing. Sasa mwanaume akiacha pesa ya chakula tukiombea aje? Tukiombea aje? Utaombeaje mtu ndio Baba katika jina la Yesu ninamwombea wachake pesa ya chakula? Sio, ni ujinga. See, it's a matter of kujua responsibility yangu, napaswa kuweka pesa ya chakula. Si uache hiyo maneno naisha hivyo. Tutaomba na wewe mama miezi miwili na hakuna pesa itaachwa, maana hiyo itatatuliwa na kuachwa na hiyo. Niko kimzee kiitwe kigombanishwe, kiongeleshwe, kiambiwe mzee wacha ujinga. Ulioa, kuoa kuna maanisha watu wanakula breakfast, lunch na supper. Hebu uanze kuacha pesa ya chakula. Na hiyo maneno tunamaliza hivyo. Mimi watu wakikija counseling ya marriage, we talk fast. We talk fast. Mimi sikimbishaki kila kitu. Wacha tuombe kila vitu zingine si za kuomba. Vitu zingine si za kuomba. Kama mama anapika chakula kila siku tangu aolewa anawekaga chumvi nyingi, tumuombee aje? Hebu niambie tumuombee aje? Baba, katika jina la Yesu piga magoti nikuombee. Mzee analalamika unaweka chumvi sana. Na siafunzwe jinsi ya kupima chumvi. Simple. Kama unajazaka kijiko mzima, enda weka nusu. Simple. Nini hiyo tunaombea? Tutakuombea itakuwa sawa. Hakuna, hakuna. Hakuna, sio kila kitu ni maombi. Mama ni mchafu kwa nyumba, tufanye aje? Tumwombea kuwa msafi. Nani aliwahi ombewa kwa Biblia akakuwa msafi? We, watu waombewi wakuwe wasafi. Ni wewe mwenyewe uamue kuacha uchafu. Mnanisikiliza vile nasema? Vitu ambavyo vimekuwa shida kwa maisha yako kwa sababu ya uvivu, tafuta uzembe kwa maisha yako. Mojawapo ya kambi ya hema unapaswa kubomoa ni hema ya uvivu, na tuko na watu wengi sana ni wavivu. Wacha nikuambie ukweli, tuko na watu wengi sana ni wavivu, na shida za uvivu hazitawahi suluhishwa na maombi. Biblia inasema nini? Natumai ni Mithali 13 mstari wa 4. Biblia inasema mvivu chochote anachotaka hatawahi pata. Sikia vile Biblia imesema. Nani? Enda panda mbegu, enda panda mbegu. Kimbia, panda gari, mwende kwa wale wahubiri wakubwa mwenye unajua ukienda kwa madhabahu yake itakuwa mzuri. Enda huko, enda panda, toa sadaka, sijui zinaitwaje, toa sacrifice, fanya vitu vyote, nunua hizo maji zote, nunua hizo mafuta zote, nunua hizo vitu zote. Kama wewe ni mvivu, hakuna kitu utaachieve in life. And that's why in church tuko na watu wengi sana wanatulaumu wakisema, pastor, hauna upako, mbona biashara yangu haifanyi vizuri? Upako gani? Upako yangu inakalia juu ya hard work yako. Upako yangu haiwezi fanya kazi. Upako na laziness ni mafuta na maji ama stima, haziwezi pelekana. Wewe ni mvivu kwa kazi, wewe ni mvivu kwa jinsi unavyofanya vitu. Kuna watu hata ni wavivu in lifestyle, they are lazy in life, ni wavivu. Tuko na watu wengine wanaitwa Wagunya. Wangapi wanajua Wagunya? Wagunya ni Waswahili wanapatikana Mombasa, especially ukienda Lamu kule, wavivu pa. Hata nini iko hapa, kitabu yangu ndio hii. Swale ndo unipatie hicho kitabu, na ako hapo, ako hapo, yani hawezi amuka. Swale ndo nipatie hicho kitabu, na amekaa kwa kiti. Shida tu ni kuamka kwa kiti.
Kila kitu kutumana, lete tumvi, lete sijui hey, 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 peleka huko. Wengine si laana umelaaniwa, wengine sio pattern mbaya ya kwenyu, wengine ni wewe ni mvivu. Enda kaa chini, chunguza maisha yako uone kama wewe ni mvivu. Enda uone kama wewe ni mvivu na uanze kudeal na uvivu kwa maisha yako, maana mvivu chochote anataka hatapata, lakini mtu anayefanya kazi kwa bidii chochote anataka atapata. Na hii principle inafanya kazi kwa mwanadamu. Mnapaswa kuelewa kuna kanuni zingine zinafanya kazi kwa mwanadamu. That's why tuko na wanadamu hawajaokoka, hawaendi kwa ushetani, hawaendi kwa uganga, wanatumia hard work kupata kenye wako nayo. We have them. Tuko na watu hawajaokoka, hawaendi kwa uganga, hawaendi kwa uchawi, na wanakaa vizuri kushinda mtu ameokoka. Unajua tuko na ndoa za watu wawili hawajaokoka, wanaishi vizuri kuliko watu wengine kanisani, hata ni mzee wa kanisa na sijui ni nani mwingine, hata ni pastor na unajua ziko. Kwa sababu unapaswa kuelewa kuna principles zingine zinakata cross. Maana number one, marriage si ya watu wameokoka. Marriage ni ya mwanadamu, mwanamke na mwanaume, vitu viwili very simple. Bwana asifiwe. Bibi, heshimu mume wako na usubmit. Kwisha. Mwanaume, penda mke wako. Simple. Mtu yote akifanya hizo, hiyo marriage inakaa mzuri. Wachana hivi tuko wengine na sarakasi ingine, wachana nayo. Tuko na watu kule nje hawajui fungu la kumi ni nini, hata hawajui mlango ya kanisa, but they are working hard na wana achieve. Hiyo inamaanisha ya kwamba kama hii principle inakata cross, then mtu ameokoka anafaa kukua mbali, maana plus God now, plus the blessings, plus tithing na ile hard working yako, unapaswa kuwa mbali. Na utasomewa ile scripture una interpret vibaya. Unajua hii mali yote mnaona nayo wenye dhambi ni yetu. Sasa don't work hard, ingoje ikuje kwako, utaletewa kwa nyumba yako, si ndio? Ngoje itakuja. Ndio unaona leo tuko na Wakristo wanaenda wanasema wanamiliki, wanaenda supermarket, waende wakiingia kwa supermarket wanaenda kwa Mercedes Benz ya wenyewe na mafuta, na miliki gari katika jina la Yesu. Kuja utoe testimony uniambie iliwahi waka kwako haki. Hauwezi miliki kitu ya mtu anafanya bidii. Uongo, kilezi lezi kama wewe. Nataka shortcut. Napata mtu unazunguka town akimwagia magari sawa wenyewe gari mafuta ninaimiliki, anazunguka kwa nyumba yenyewe anamiliki nyumba. Uongo, it will never work. Mtu analipa malona, anateseka kulipa malona. Unakuja kuja umiliki. Mtu anateseka kulipa malona, anajinyima. We ni mvivu. Shetani ashindwe. Hata wewe hufai kuambiwa shetani ashindwe. Unaambiwa uambiwe wewe ushindwe wewe. Maana hapa hakuna shetani, ni uvivu. Hema ya nini? Ya uzembe. Lazima uibomoe kwa maisha yako. Hema ya uvivu nasema bomoa kwa jina la Yesu, sema amen. Spiritual laziness and also physical laziness. Kuna watu mko lazy hata katika mambo ya kimungu. Kuomba, kufunga, you are too lazy. Na unangojea ufanye mlipuko. Kazi ni kutukuotiaga tu. Daniel chapter what? Is it chapter 11 verses what? 35. Watu wale wanaomjua Mungu wao watapokea nguvu, watafanya mlipuko. Nani alikwambia kuna mlipuko imefanywa na mtu mvivu hii dunia? The only thing a lazy person can do ni kuzaa. The only thing a lazy person can do. Na ndio utapata watu lazy wako na watoto wengi sana. Yeah, kwani naongea uongo? Si ni ukweli? Sometimes, samahani kwa kusema hii, you might also find in churches many of intercessors we have, they are lazy.
I'm sorry to say this, but this is the truth. They are lazy outside there. Anaombaka Mungu, anaamini Mungu siku moja atakuja ampatie pesa hapo penye yako. Be an intercessor na kwenda ufanye kazi, wacha kukuwa lazy. Tuacheni kujifunza ficha kwa maombi, shetani ashinde. Kambi ya kufanya vitu vibaya. Kitu kingine kimekwamisha maisha yako na hali yako ni kwa sababu ya vile unavyofanya vitu. You don't do things the right way. Mimi nafanya vitu karibu na watu sana. Na mimi sipendi kufanya vitu tu. Napenda kufanya vitu vizuri. Sipendi kufanya vitu tu. Kuwa karibu na mimi ni upande ya nini ya nini. I don't just do things. Akili yangu ikipanga kufanya kitu ni mara moja, I want to do it the right way. Inapaswa kufanywa aje? Na shida ingine ambayo imekukwamisha kimaisha ni kwa sababu ni kweli wafanya vitu, lakini haufanyi vitu vile ambavyo unastahili kufanywa. Ukikuchunguza vizuri utapata hii shida yako, na hii shida itawahi tolewa na maombi. Sometimes you need to realize your areas of weakness. Weaknesses zako, tafuta areas zako za udhaifu. Na areas zingine za udhaifu yako hazihitaji maombi, zinahitaji tu realization peke yake. Imetosha uanze the journey ya kuanza kuchange kufanya vitu. Shida ni ile watu wengi, udhaifu wako mwingi, wewe haujui udhaifu wako mwingi sana. Shida kubwa uko nayo, unajua udhaifu ya watu. Kama kuna kitu nachukia dunia hii, kama kuna vitu sipendi na kuassociate na watu wa aina hii, ni watu ambao wamejawa na vicha wenyewe. Na kuambia karibu na mimi hauna nafasi. Tembea kwa ofisi yangu ni kuongea watu, si ujiongee. Wewe hakuna siku utasema makosa yako. Umejaa tu na makosa ya watu, na ndio maana hakuna mahali unaenda. Na wale watu wote unaona makosa yao, they are not even in your level. Wako juu kukushinda. Enda unitafutie mtu amejawa na watu kwa akili, wale watu wote wamejaa kwa akili yake wako juu kumshinda. Sasa nisikilize hapa, wewe ambaye umeokoka, lazima ujifunze kufanya vitu vile ambavyo inapaswa kufanya. Maana unafanya vitu vibaya, maana unajua utakimbia kuomba. Unafanya vitu vibaya, Mungu nisaidie. Yaani unajua tu unafanya vibaya, alafu Mungu akuje kwako. Hapana, sioni kama hiyo ni sawa. Na ndio kuna matatizo zingine uliingilia katikati na kuambia uliomba, uliomba, ngo hakuna kitu Mungu alifanya. Mungu alisema hii ni makosa yako. There are things in life hatuhitaji kuomba, we need to correct the way we do things. Narudia tena, tuache kusukuma vitu yote kwa maombi. Vitu zingine ni wewe urekebishe vile unafanya. Vitu zingine ni wewe ubadilishe vile unafanya. Angalia vile unatumia pesa, rekebisha. Baba, ninaomba unisaidie nitumie pesa vizuri. Rekebisha makosa. Vitu zingine ni makosa yetu, na makosa tunairekebisha kwa kutorudia na kwa kuelewa vile ninavyofanya haistahili kufanywa hivyo. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Ninawatuma kuanzia leo, hema ya kufanya vitu vile ipaswe kufanywa, enda ng'oa hiyo hema. Kila mara ukijipata popote, chochote unastahili kufanya, kitu cha kwanza rusha akili yako, niifanye vile ambavyo inastahili kufanywa. Ifanye watu wakija wakupongeze, ifanye watu waseme umeifanya vile ambavyo ilistahili kufanywa. Fanya kazi yako vile inastahili kufanywa. Tumia pesa zako vile unapaswa kutumia pesa zako. Ishi maisha vile unapaswa kuishi. Fanya vitu vile unapaswa kufanya. Hiyo hema ya kufanya vitu vile haistahili, bomoa mwaka huu. Utaona mabadiliko kwa maisha yako.
Lazima tufanye vitu vile inastahili. Nafikiri Genesis chapter 4 verse 6 aliambiwa, if you do the right thing you will be accepted, you will find favor. Amen. Kambi nyingine unapaswa kubomoa hema ya maongeo isiyokuwa na neema. Biblia inasema na maongeo yenyu iwe na nini? Na neema. Wakolosai 1, Wakolosai 4 mstari wa 6. Nashangaa na wanasiasa wetu wanasema watoto wa, wazazi wanatulaumu wazazi, wanasema watoto wafunzwe na wazazi, si ndio? Maana wanasema kulingana na vile majenzi wanafanya kwa mitandao, wameona watu wa kulaumu ni nani? Ni wazazi. Wewe unafikiria vitu wanafanya kwa mitandao, unafikiria kuna wazazi hata wanajua kufanya hiyo vitu? Hao waliwafunza aje mambo na mitandao? Haya, wanawaambia hivyo, alafu wao wenyewe wanaenda Western. Unasikia vile mdomo yao inalipuka? Halo, unasikia vile midomo yao inalipuka? Baada ya siku chache kuambia wazazi, tafadhali hii ni makosa yenu. Yaani tu unajua, let me tell you, wakati mtu hataki kukua accountable, anatafutaga mtu wa kumblame. Na kama kuna kihema ingine, nasikia hiki ni kihema, sema hiki ni kihema. Kihema kakutafutaga watu wa kuwa blame na shida zako, kibomoe. Kitu moja ambayo inasababisha watu wajirekebishe ni because mistakes zako unatafutaga mtu ya kusukumia. Aki learn to be accountable ya makosa zako, na kuambia hiyo ni maisha mzuri, utakuwa na maisha mzuri. Sasa kwa sababu wanasiasa hawataki kukua accountable na kenye wanafanya, wakaamua kutublame wazazi, wakasema wazazi nyinyi mfundishe watoto wenyu. Baada ya siku chache, hata wiki si nyingi, wameenda Western. Wao ndio wanaongea matope. Hata ungemsikia rais, ile neno alitumia jana si nzuri. Umesikia ile neno alitumia jana akiongea kuhusu wanasiasa wake? Hiyo neno si nzuri. Nimeona mwingine alipost maana wao ndio wanamwagia hao watoto moto. Mwingine naye amepost akawa anaongea kuhusu mama ya nani? Rais. Akasema wewe unafaa uende pia ufundishwe na nani? Na mama yako. Na hivyo ndio tuko hata kwa manyumba, unapata mzazi anachapa watoto maana maongeo yao haina nini? Neema. Alafu mtoto akikosea na wewe pia unaachilia maongeo ambayo haina neema. Hata anashindwa, nitakwambiaje mama, hata wewe hii maongeo yako si mzuri. Lazima tuchunge vile ambavyo tunaongea. And if kuna kitu unafaa kukuwa mindful about ni maongeo yako, maana maongeo inachoma. Wengine hatujali vile tunaongelesha watu. We are hurting people, we are killing people. Tunaumiza watu na maongeo ya vinywa vyetu. Chunga hema ya maongeo ambayo mdomo inaitwa mdomo imepasuka. Please, utabidi ubadilishe. Kuna sauti za maongeo mengine hatupasi kuzisikia kutoka kwako, ndizo zinachangia wewe kukwama kimaisha, maana shetani anaona uko na vitu vyake. Lazima tukue waangalifu kabla hatujaongea. Ni vizuri tuangalie maneno ambayo tunataka. Nisikilize hata hivi, sikiliza. Hata wakati umekosewa, usitumie nguvu ya kukosewa kuachilia maneno ambayo si sawa. Maana kuna mtu alikosewa, lakini tulimalizia kwa mwenye alikosewa, yeye ndiye mkosaji. Maana ni kweli alikosewa, lakini maongeo ambayo aliachilia yakakuwa ni mazito kushinda makosa aliyokosewa. Moyo na vitu kama hiyo? Yes. Na kama kuna kitu wanadamu wa sasa wako nayo, hawajali vile wanaongea. Na watu hawajui maongeo yao inaumiza mioyo ya nani? Ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa Gen Z wanapaswa kukua careful na maongeo yao kwa mitandao. Maana wanapoongea juu ya hawa wanasiasa, wanafaa waelewa wanasiasa wako na wake, wako na watoto. Tunaelewana? Kwa wanasiasa inaweza kosa kuwasumbua, lakini wake zao, familia zao.
Wanasiasa wanapopigana wenyewe kwa wenyewe, wanapaswa wajue behind huyu politician kuna nani? Kuna mke wake, kuna watoto wake. So vitu zingine tunapofanya inaweza kosa kumuumiza yeye, lakini inaumiza watoto nyumbani. Lakini dunia ya sasa watu si waangalifu vile wanaongea. Ukikosea mtu kidogo tu atakuachilia neno, hey, hata ushindwe yawa yawa. Hema nyingine unapaswa kubomoa ni hema ya kuacha kufanya vitu ambazo hupaswi kufanya. Tuko na watu wengi sana wanafanya vitu ambazo hawapaswi kufanya. Ile ya kwanza tulisema lazima uache kufanya lazima ujifunze kufanya vitu vile ambavyo inastahili kufanya, si ndio? Na pia jambo lingine mwaka huu, hema ya kufanya vitu ambazo hupaswi kufanya, siuache. Number 1, haujaitwa unaenda kufanya. Haujaambiwa unasema nini? Haujaambiwa uongee kwa niaba yetu, kwa nini unaongea? Haupaswi kufanya hiyo kitu, kwa nini unafanya? Imagine ni watu wangapi wanapoteza muda kwa kufanya vitu ambavyo hawapaswi. Mwaka huu bomoa hema kabisa ya kufanya chochote ambacho stahili kufanya, wacha kufanya, because utapoteza energy yako, mawazo yako, akili yako. Na tuko na watu wengi kwa maisha yao wamekwama sana, hawaendelei kimaisha, kihali, kibiashara, maana wamejawa na kufanya vitu vingi. Wanafanya ni vitu ambavyo hawapaswi kufanya. So hema hii naomba enda bomoa, enda uangalie na ujifunze, hii sipaswi kufanya, wachana nayo. Bwana asifiwe. Haleluya. Masaa yangu ya kukua kwa ofisi, ukiniita sitatoka. Nakwambia sipasi kutoka kwa ofisi. Masaa yangu siku zile nina rest, ukiniita nje mimi huwa sitoki. Na saa zingine nazima simu. Kwa sababu nataka kujifunza kufanya kenye napaswa kufanya na kenye sistahili kufanya ni wachane nayo. Napoteza muda. Enda uangalie kwa maisha yako vitu ambazo hupaswi kufanya, wacha kufanya. Chochote ambacho hupaswi kufanya, fanya nini? Wacha kufanya. Hiyo ni mojawapo ya vitu ambayo inarudisha maisha yako nyuma. Haleluya. Hema ingine ubomoe ninapomalizia ni hema ya mchezo. Tuko na watu bado wako na mchezo na maisha. Tuko na watu bado wako na mchezo na kazi zao. Tuko na watu wako na mchezo na life. Mpaka siku hizi tunalalamikia watu wengine wazima, unaweza fikiria wao ni teenagers. Hebu angalia maisha yako, utajipata ya kwamba kuna mzaha, kuna mchezo mingi kwa maisha yako. Na tukichunguza utapata hii ni mojawapo ya vitu ambayo inasababisha maisha yako imekwama mahali umefika. Hauendi zaidi ya hapo. Kwa sababu uko na mchezo mingi kwa vitu ambavyo ni serious. Umewahi fukuza mtu kwa maongeo yako? Ukamwambia tunaongea vitu serious hapo, wewe unaleta nini? Mchezo. Umewahi sema vitu kama hizo? Sitabidi uache mchezo ndugu yangu, dada yangu. Hii ni mojawapo ya vitu ambavyo imefanya maisha yako imekwama. Hii hema bomoa mwaka huu. Bomoa mwaka huu. Mzaha, mchezo wacheni. Wacheni. Mzaha kwa kazi, mchezo kwa vitu ambavyo ni vya kuleta maendeleo kwa maisha yako. Wacha mchezo. Mchezo kwa kazi wacha. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa serious na vitu, chukua vitu serious, wacha kuchukua vitu mchezo. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amen. Mawazo mabaya. Hii ni hema moja unapaswa kubomoa. Wengi wenyu umefungwa na mawazo yako mbaya juu yako. Umejaa mawazo mbaya, hakuna kitu unaonaga ni mzuri. Saa zingine nakuaga na kazi ngumu hapa kusaidia mtu kwanza akuwe na mawazo mzuri juu yake.
Sasa kama wewe uko na mawazo mabaya kukuhusu, ukipatana na watu wana mawazo mabaya juu yako, wewe unakufa. Wewe unakufa. Maana unapaswa ujue mawazo yako mazuri juu yako ndiyo kinga ya mawazo mabaya ambao watu wanakuwazia. Kenye kitanituma vile watu wanawaza vibaya juu yangu hainisumbui ni kwa sababu ninajiwazia mawazo mazuri. Kenye kitatuma uniambia hakuna mahali ninaenda, kenye kitakinga hiyo ni kwa sababu kuna mahali ninaona ninaenda. Kuwa na mawazo mazuri juu yako. Kuwa na mawazo mazuri juu ya biashara yako. Hata maandiko nasema katika kitabu cha Isaia, natumai ni 29:11, kwa maana ninajua mawazo niliyo nayo juu yako, si mawazo mabaya. Mpendwa, ni vizuri ujue mawazo ulio nayo juu ya biashara yako. Ni vizuri ujue mawazo ulio nayo juu yako. Ni vizuri ujue mawazo ulio nayo juu ya watoto wako. Ni vizuri kukuwa na mawazo mazuri juu yako. Jiwazie vizuri. Nimegundua hao watu wenye wanajiona bure, hao watu wenye wanajiona kujiua, hao wote ni watu ambao hawana mawazo mazuri juu yao. Hao watu wenye wanatembea vibaya kwa barabara. Unajua mimi naendesha gari. Unajua kama kuna town ni ngumu kuendesha gari ni Kericho. Na inamaanisha Kericho watu wengi wako na shida. Siwezi tembea barabara vibaya. Wapendwa, niko na mawazo mazuri juu yangu. Nitembee vibaya nigongwe na gari, alafu sitaona ile mawazo niko na? Hakuna, hakuna. Ukiona we are very careful, it's because of what we see. But you have nothing. Hauna chochote, ndio wewe ni careless. Unavuka tu barabara ovyo ovyo kwa sababu you have nothing. Mtu ya boda yoyote, simama simama, nibebe nibebe. Nabebwa na anybody. Nani? Hakuna. Mtu yote anibebe. Kimutu kimetoka kula bangi kinibebe. Alafu kinaona barabara ni tatu. Kiende ya hakuna. Mtu akikula bangi aone vile wewe unaona. Akiangalia hivi anaona watu wawili. So akiangalia hivi anaona hii gari inakuja hapa, iko hapa, iko hapa, anaona hii ndio wrong, anapita hii mlango. Hakuna. Kimutu kimeamkia kukunywa pombe kinibebe ni hakuna. Niko na namba ya taksi za bodaboda, niko nayo. I call, kuja unichukue. Ama wale niko na wao hapa waulize, watakwambia enda unitafutie mtu ya boda. Simwambiage enda uniletee mtu ya boda. Enda unitafutie mtu ya boda. Lakini wewe ukitokelezea enye imekuja ndio naenda naye. Enye nakuja ndio kama zako mwambie usiende na yoyote. Ndio kama zako mwambie I have a future. Hey, hey. Siwezi kula chakula ovyo ovyo. Kwangu watoto wangu wanajua hiyo. Chakula ikibaki hakuna kuweka ilale wazi. Hapana. Weka kwa fridge, funika vizuri, weka mahali vizuri. Iko wadudu wanatembea usiku. Nikule niharibikiwe na tumbo. I have a future. My tomorrow ni kubwa. So sitaki chochote ya kukuja kuniletea kisirani kisirani ya kuinterfere na mimi kunisababisha nisione tomorrow. Wacha nikuambie kwanza leo, enda jana mawazo mazuri juu yako. You will take care of yourself. Nisitembei usiku ovyo ovyo. Nikutane na wale wakora. Wanipige tu waniumize bure. Niko na mambo ya kufanya bwana. Jiwazie mema kabla ya wengine kukuwazia. Kuwa na mawazo mazuri. Generally concerning you, kuwa na mawazo mazuri juu yako. Na kwa wale wanajua kusema ukweli, tunahisi kujichocha. Ninawaambia ukweli, kuniweka chini mimi ni ngumu. Nimepitia, si eti sijapitia. Kunimaliza uongo hauwezi. Kwa sababu kuna kitu nilikuja gundua dunia hii. Mtu wa kwanza wa maana sana dunia hii ni mimi. Ni mimi. Number one ni mimi. Alafu wengine wafuate. Number one ni nani? Ni mimi. Alafu wengine wanafuata. Kwa sababu bila mimi hakuna mimi. Kuanzia saa hii enda udrop hizo mawazo zote uko nazo mbaya.
Enda na Mungu akusaidie uanze kukua na maono juu ya maisha yako. Uanze kuona mahali unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hema ingine unafaa bomoa alafu tumalize. Simama juu kwa miguu yako, ni hema ya hasira. Sema hasira. Kuna watu wengi mmekwamishwa na nini? Hasira. Ni hasira ndio inakusumbua. Hakuna kitu kingine, hakuna shetani, hakuna pepo, hakuna nini, ni hasira. Na najua hatuwezi toa hasira ndani yako, lakini ukigundua uko na hasira, hiyo ndio mwanzo ya kukua na powers ya kucontrol hasira. Na kweli watu wamekuambia uko na hasira, lakini kila siku wakikwambia unasemaje? Uongo, mimi sina. Unajua kitu moja ukiambiwa na watu wengi sana sana wale walio karibu na wewe, hata kama utaikataa, unaweza kataa na kichwa na mdomo, sawa? Lakini moyo ifanye nini? Useme na wanaongea ukweli, alafu enda shughulikia. Kama kuna kitu mbaya dunia hii ni kukataana na kitu na unajua tu uko nayo. Hiyo ni shida kubwa uko nayo. Ni wewe tu utaumia, hakuna mtu mwingine ataumia. Enda angalia mambo na hasira. Enda angalia mambo na hasira. Hasira ya mwanadamu hakuna kitu mzuri wewe inafanya. Na wengi wenu ni hasira imekuharibu. Kuna mtu anaenda anachukua loan ya 500,000. Wanakuja wanaongea na mke wake, wanapitana, hasira inampanda. Anachukua ile pesa, anaingia gari, anaenda Mombasa kumalizia hasira yake huko. Pesa ikiisha anarudi nyumbani. Ati sasa amedeal na hasira yake. Amesaidia nini? Simemrudisha nyuma kibiashara. Nataka uende uangalie vile hasira imekupea hasara. Hema ya hasira bomoa, ndio mojawapo ya hema imezuilia ufanye nini? Kukosa kuendelea. Si Mungu akusaidie na uwe na ufahamu. Na ninaomba yale ambayo nimekufunza, tafadhali enda utafakari. Naomba enda uyatafakari. Enda tu uyatafakari hii maneno ambayo mchungaji ameongea. Na ukiyasahau, enda kwa page yangu ya Facebook. Enda rewind, sikiliza hii maneno. Nafikiri utakuwa na maisha mazuri. Because mimi najua unaweza kuwa na maisha mazuri. Hakuna mtu anaweza kuwa na maisha mazuri. Lakini kwa sababu tunajisahau, hatujiangalia, tujichunguze, ndio tuko na maisha mbaya. Lakini siku ile utaanza kujiita mkutano. Mwana mpotevu. Unajua historia ya kijana mpotevu? Ni nini ilimkomboa? Ni maombi. Aliomba siku ngapi? 90 days of prayer and fasting, breaking the yoke of whatever. Ni fasting ilimsaidia? Iko mtu alikuja kumuongelesha? Kumbe kuna room ya wewe kujiongelesha. Alijiita nini? Na tunapenda hapo kaneno. Jiite mkutano. Alijiita mkutano akaangalia, nilipewa milioni 5 na baba na yote nimefanya nini? Nimekula na hakuna haya. Na saa hii nilikuwa mdosi, saa mimi ni masikini. Angalia hata kazi yenye nafanya, ni ujinga gani hii ninafanya? Sasa si afadhali hata nirudi kwa baba yangu nichunge za kwetu afadhali. Na tena nimekosea, ndaenda nimwambie nimekosea. Angalia vile huyu kijana alikomboa maisha yake. You can deliver your life this year. You can deliver your life kwa sababu ya realization. Akitu spirit ya realization ikushukie, roho ya kutambua makosa yako ikushukie. Ikikushukia utajiongelea, tunasema yenyewe hivi tunafanya, hakuna mtu anajua, lakini hii si nzuri, itaniongoza pabaya. Na utajipata, utatoka na utakuwa mshindi. Aliporudi nyumbani alikuwa celebrated. You will celebrate your life tomorrow ikiwa leo utaanza kurekebisha your mistakes, na tunaanza kurekebisha mistakes zetu kwa kutambua mistake. Mwaka huu ninaomba Mungu akusaidie usiongee mistakes za watu, uangalie zako. Ninaomba kabisa mtu yoyote akianguka kibiashara, wachana na yeye, angalia yako. Nataka ujawe na wewe, wewe ndio ukuwe mwingi sana kwa mawazo yako. Na ndio nilisema, na ndio maana hata ukilala uotagi na wewe, yaani hata uotagi na wewe ukiendesha gari. Kazi tu kutuambia jirani, najua pastor, jana niliota mama kama huyu anaendesha gari mzuri. Pastor, niliota tumeenda kufungua nyumba ya nani. Ni lini utaota na yako? Hii inakuambia maneno mengi umejaa nao kwa akili ni yawa. Anza kuchana maneno yako wote ukiendesha gari, wote ukifungua nyumba yako, Ota ukiendesha ndege, ota hizo, wote hizo. Ni lini utaota hizo? Wewe ni kuota tu ukikimbishwa na wanyanya wazee, unaota ukiingia kwa mtaro, unaota ukiwa unazikwa, unaota ukikula nyama za watu, unaotaka vitu za upuzi, vitu za maana unaotaka za wenyewe, maana hakuna kitu ya maana uko nayo juu yako. Umejawa na watu. Mimi nakosana na watu ambao wamejawa na watu. Hao watu ni bure kabisa hii dunia. Jawa na wewe. Ndio kama zako mwangalie macho, mwambie jawa na wewe. Si Mungu akubariki. Tukutane na wewe Jumapili katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. Hakikisha umeshare video hii ili ukaweze kuwa baraka kwa wengine katika jina la Yesu. Amen. Amen. Samahani nimechukua muda wenu sana.